Alikiba amvuta Mwijaku kutoka Clouds Media kuja Crown Media. So kupitia kwenye official page ya Alikiba ya Instagram ameweka video inayomuonyesha Mwijaku yuko msituni, amevaa nguo za kuchakaa, yuko ovyo, anahangaika huku na huku, anaanguka, anasimama tena kwenye maji, lakini mwishoni anakutana na gari ya Crown FM huku akawa anaishangaa shangaa, lakini anaenda kukutana na Alikiba baadaye. Alikiba anamfungulia mlango, anamfungia ndani, then anatoka akiwa msafi kabisa. Katinga suti ya Crown, lakini pia anavishwa tuzo au anapewa kile crown yenyewe, then anapewa na funguo ya gari aina ya Harrier. So nadhani ukipita kwenye peji ya Alikiba yenyewe unaweza kuiona vizuri hiyo video na ukaielewa vizuri. Lakini pia kwenye caption kaandika hivi: hala, wakati nakuja na wazo la kuanzisha Crown Media, miongoni mwa watu waliokuwa na wafikiria ni pamoja na wewe, mtu wa maana kabisa, kamtagi Mwijaku hapa. Wewe ni mpambanaji sana, unajua kuzitafuta ndoto zilipo na kuziishi kwenye maisha ya uhalisia bila kukata tamaa. Karibu sana nyumbani. Kaweka hapa 92.1 ya Crown FM, kamtagi Mwijaku. Tuwapashe habari wa Tanzania na kuwapa furaha ya akili na moyo baada ya kumvisha crown. Nikaona namna ulivyokuwa umepoa. Yani ukikumbuka huu msemo wa umepoa ni msemo ambao waga anautumia Mwijaku kabisa, umepoa umepoa kabisa. So ndo hivyo, alafu akaweka mtu wa maana kabisa, katagi Crown FM na pia katagi Crown TV TZ, hashtag hapa ni nyumbani, hashtag King Kiba. Nini maoni yako? Drop comment yako hapo chini kwa ajili ya kupata taarifa zetu. Hii ni OYEZ TV, mimi ni Calix.